Kiwango cha gesi ya Russia kwenda Ufaransa kimepunguzwa zaidi kwa kila mwezi. Kampuni ya Gazprom kwa mara nyingine tena imezuia usafirishaji wa bidhaa zake kwa Ufaransa na hasa kwa kampuni ya Engie. Nani inasababisha hofu zaidi juu ya usambazaji wa gesi wakati yakikaribia majira ya baridi. Mnamo mwezi Juni, kampuni ya Gazprom ilibainisha sababu za kiufundi kuhalalisha kupunguza kiwango cha usafirishaji wa gesi kwa kampuni ya Engie. Leo kuna ripotiwa hali ya kutofikiana juu ya kandarasi iliyohitimishwa na kampuni ya nishati ya Ufaransa, ambayo imewekwa mbele kuelezea vizuizi vipya. Ikiwa sababu ni ya kisiasa au ya kiufundi, bomba la Russia kwa sasa litatoa kiwango kidogo cha gesi. Uwasilishaji wa gesi ya Russia kwa kampuni ya Engie ulikuwa umepungua tangu kuanza kwa mzozo nchini Ukraine, hivi karibuni ukishuka hadi 1.5 terawatt kwa mwezi. Takwimu inayohusiana na jumla ya vifaa vya kila mwaka barani Ulaya zaidi ya 400 terawatt kwa kampuni ya Engie, kampuni kuu ya usambazaji wa gesi nchini Ufaransa, ambapo Paris inashikilia karibu asilimia 24. Hifadhi ya Ufaransa imejaa zaidi ya asilimia 90 kulingana na data ya hivi punde ya Ulaya iliyotolewa Alhamis. Lengo ni kufikia asilimia 100 ifikapo mwezi wa Novemba. Lakini hiyo haimaanishi kuwa Ufaransa itakuwa na gesi kutosha baada ya msimu wa baridi, msemaji wa serikali ya Ufaransa Olivier Veran alionya siku ya Jumatatu. Zaidi ya hapo awali, majira ya baridi kali bila gesi ya Russia yanakaribia Ufaransa na Ulaya. Swala ambalo litajadiliwa kwenye kikao cha baraza la ulinzi ambalo litasimamiwa na Emmanuel Macron siku ya Ijumaa wiki hii.